Benchi la ufundi wa timu hiyo kupokea posho ya shilingi milioni 200 kutoka kwa mdhamini wao kampuni ya GSM, kiasi ambacho ilikuwa ni ahadi kwa wachezaji wa timu hiyo baada ya kushinda mchezo wa mzunguko wa pili wa ligi kuu ya Tanzania dhidi ya watani zao Simba, mchezo uliopigwa Machi 8 mwaka huu. Akizungumza na Sports Extra, afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz amesema tayari klabu hiyo imevunja kambi yake na kila mchezaji amepata stahiki yake kama ahadi hiyo ilivyotolewa.
Baada ya wachezaji wetu kupata bonasi zao, wale wote ambao walikuwepo camp na waliocheza, na pamoja na technical bench, kukiwa na gawio ambao brand chapa GSM walilitoa wakasema hiki kiasi cha shilingi 200 kitakuwa ni pozo ya pointi 3 ya kumlaza na viatu saa 3:15 mnyama Dar es Salaam. Hilo tunamshukuru Mungu, lakini kwa namna ambavyo tumekwenda break fupi na break ambayo ni ya lazima baada ya tamko la serikali, we Young Africans tumevunja kempo na wachezaji wamepewa maelekezo stahiki kwa mujibu wa mtu na nafasi yake aliyo. Wachezaji wanaumia sana tulivyokosa zile pointi, maanake ni pointi 5 katika 6 tumepata moja na tumefungwa, tumefungwa mchezo mmoja dhidi ya KMC. Wamekosa bonus ya milioni 20. Kwa hiyo ilikuwa inasubiriwa pale iwe ni 220 wapewe kwa mkupuo mmoja. Kwa hiyo imeshindikana kupata zile 20 extra. Kwa hiyo hizi 200 mgawanyo ulikuwa kwa wale waliocheza 14. Tusikilizane vizuri. Kwa wale waliocheza 14 na waliokuwepo camp ambayo imeitwa na mwalimu 10 pamoja na technical bench. Wengine ambao hata kama wapo Yanga hawakupata bonus kwa sababu hawakuparticipate on that week ya kwamba wameingia camp na wana training na team. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo mgawanyo huo wamefanya wenyewe brand chapa GSM, sio ya kimkataba, hii ni ya kiutashi kwamba natoa, nitampa Priska Kishamba milioni 5, nitampa Shafi Dauda milioni 2, nitampa Yahya Mkazuzu milioni 6, nitampa, ni utashi kwa mujibu wa yule anayekitoa yeye mwenyewe, na hata mgao wamefanya wenyewe, sio Young Africans. Na hilo lazima watu walijue, na ile minong'ono kwamba haijatoka, wenyewe wametoa, na walipoona pia kuwaingizia kwenye akaunti pia itakuja kuwa tabu na maneno, njoo fulani saini hapa uone, wanaona wenyewe. Unaweza ikawa kule dividends wakaikaja ikatokea hitilafu, wakasema bwana hapa kuna shida ilitokea katikati, lakini wamefanya wenyewe kupitia kwa mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM ambaye ni Engineer Hersi Saidi, ambaye yeye ndio ambassador wa kutoka GSM ambaye anasimamia brand ya Young Africans as a sponsor. Mwalimu Luke Imals, Raido Barden pamoja na Boniface Mkwasa Master walitoa proper recommendation ya namna ya mazoezi gani yafanyike kwa wakati gani kwa kila mchezaji ili kujiweka fiti kwa hichi kipindi ambacho kuna hili janga la corona na ni janga la kidunia ambalo hata sisi Young Africans tumekuwa tukitoa misaada kimya kimya, tukitoa misaada ya hata ushauri. Tumekuwa tuna watu wetu, maafisa masoko wetu wanatoka kwenda kufanya semina kwa watu mmoja mmoja, kuweza kuambia watu kuhusiana na haya na haya hii shida ama hili janga ambalo limetokea la kitaifa na la kidunia. Kwa hiyo tutakuwepo mwezi mzima kwa lile tamko la serikali, lakini vile vile tutakuja kujua kwamba kabla huo mwezi, je, kutatoka tamko jingine la serikali la kwamba sasa hapa ni salama kwa ajili ya watu kuendelea kwa mikusanyiko kuwepo, basi tutarudi kempo na tutafanya, lakini kwa kinyume cha hapo hakuna kitakachofanyika ndani ya mwezi mzima. Mapumziko kwa wachezaji wote wakiwa na bonus zao, na tunaamini kabisa mpaka kufikia tarehe 25 inshallah mshahara wao wa mwezi wa tatu utakuwa umeingia, na huo ndio mpango kazi, na hizi bonus zao ndogo ndogo ambazo za mechi walizoshinda za nyuma, zile ambazo ni club bonus pia nazo zitatiririka, ili ukawe ni mapumziko, yakawe ni recovery nzuri kwa wachezaji ambao walicheza sana baada ya kulalamikia kwamba team matches tunacheza back to back. Kwa hiyo hilo ndio kubwa sana kutoka Young Africans,
Huyu ni afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz akiweka bayana kukamilika kwa posho za wachezaji ambazo zilikuwa ni ahadi kutoka kwa mdhamini wao, posho ambazo zilikuwa ni shilingi milioni 200 za Kitanzania. Katika hatua nyingine, Nugaz ameeleza hatima ya wachezaji wa kimataifa wa klabu hiyo endapo wataelekea makwao kwa kipindi hiki cha mapumziko ya mwezi mmoja ama wataendelea kusalia hapa nchini Tanzania.
ni utashi wao na vile ambavyo watapata vibali, lakini kwa mujibu wa Wasengo ambaye ndio afisa mhudumu wa kutafuta vile vibali na hati za kusafiria na leseni za hapa na pale, jana alinionyesha exit ya mwalimu Raido Baden South Africa, Farid Kasim ambaye ni South Africa, na pia Luke Emails ambaye pia ni Belgium lakini anakwenda South Africa kwa ajili ya mapumziko ya huu mwezi mzima. Kwa hiyo kama hao wengine wakina Bernard Morrison, wakina David Molinga Falcao, wakina nani hao, kama watataka kuondoka nadhani wataondoka, lakini kwa taarifa pia niloipata, David Molinga Falcao atakwenda Ufaransa kwa ajili ya kuiona zaidi familia yake, na kwa sababu pia alikuwa akiuguza hapa mkewe na shida hapa na pale, tutajua namna gani ambavyo anakwenda, lakini hatuna zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema daima mbele nyuma mwiko.
Asante Nugas. Wao kama Yanga hakuna namna nyingine wanaweza kumshukuru Mungu na kusema kwamba daima mbele nyuma mwiko, kama ilivyo slogan ya klabu hiyo. Wachezaji wamekwenda na posho zao mkononi, lakini vile vile kabla ya tarehe 25 basi natazamiwa kwamba mishahara yao ya mwezi wa tatu itakuwa imekwisha kuingia. Hiyo ndio maana ya kuvunja kambi, hauondoki hivi hivi. Kuna kuvunja kambi, lakini pia kuna kuchukua yale yaliyokuwa mizigo yako, yale yaliyokuwa ya kwako. Klabu inakupa namna nzuri ya wewe kwenda kukaa nyumbani na familia, ili mwisho wa siku utakaporejea tena uwe mwenye nguvu zaidi, na mwisho wa siku kuendeleza pale ambapo umeishia.
Bwana, wewe una mshikaji Yanga Afrika Kuala Lumpur?
Na wengi sana.
Nani?
Na wengi sana sana washikaji.
Nani? Kama mimi mwana Juma Abduli mwanangu, Ali Sonso mwanangu. Pasi ndogo ndogo anatoa, hamna matatizo yote.
Kipindi hiki tena wameuka nani? Wamekula shavu ile.
Haru nyo nzima Fabregas. Alikuwa anakuja mpaka nyumbani.
Wako njema.
Fabregas. Hana tabu Haruna.
Mmewakumbuka washikaji zenu?
Sasa wewe unasikia kabisa.
Kipindi hiki sasa unaona wachaji.
Wewe unasikia kabisa msimu huo bwana mpunga umeshainama wote na mtu ananunua majunia. Wewe unafanya masiala. Wewe nani mshikaji wako?
Lakini kabla sijakutajia mshikaji wangu, nimemsikia afisa mhamasishaji ndugu yetu Antonio Nugas, utaratibu wa utoaji wa hizo fedha kidogo nimeshtuka, kama au nimemsikia vibaya kwamba watu walikuwa wanatoa mizigo mizima mizima.
Ndio. Ile ya kuenda kusaini pala kuchukua mzigo.
Wakati mwingine kwa usalama unajua wakati mwingine kwa usalama sio jambo zuri sana.
Kwani
Inawezekana labda ilikuwa ni sehemu ambayo sio rahisi kugundua kwamba kuna tukio lolote inaendelea la ugawaji wa fedha na mazingira yakawa na ruhusu.
Hivyo hujui kama watu wananusa sana fedha ilipo.
punga linanukia kama pilau?
Inawezekana ni utaratibu wa klabu waliamua hivyo, lakini naona kimazingira na kiusalama zaidi nafikiri tunahamasishwa sana kwamba inapokuwa kiwango fulani cha fedha kikiwa kikubwa, basi ni vizuri zaidi kikawekwa katika taasisi yote ya fedha ili kusudi mchezaji ama mfanyakazi yoyote akaweza kukiaccess katika hiyo taasisi ya fedha.
Waliamua hivyo.
Kwa nafikiri next time wanaweza wakafanya hilo ili kusudi kuweka usalama wa wachezaji katika pahali pake.
Lakini pia kuwapongeza kwa kutimiza ahadi, kwa sababu tayari mengi yalikuwa ameshaanza kuzungumzwa. Hawajalipwa wachezaji, morali imeshuka kwenye mechi mbili walizopoteza KMC na ile waliotoka sare. Kwa hiyo kama uongozi wameweza kutimiza ahadi ambao waliwaahidi wachezaji wao, wameonyesha ukomavu.
Hivi Coutinho, wachezaji bila bonus wao wacheze?
Na bonus si sehemu ya mkataba.
Ni sehemu ya mkataba.
Kama okay, kiuhalisia kwenye mikataba mingi ya ajira, na kwa sababu tuna consider pia kwamba soka ni ajira. Kwenye mikataba mingi ya ajira huwa ina stipulate kabisa na kiwango cha bonus ambacho mtu unaweza kukipata kutokana na performance.
Performance.
Kwa hiyo performance maana yake inaweza ikawa ni overall kwa maana ya idara. Tunasema kwa hiyo kama ni idara maana yake kwamba kwenye soka maana yake sasa ni timu, si ndio? Kwa hiyo hiyo maana yake ni mkataba wa jumla. Kuna ule mkataba wa jumla ambao unatakiwa iwe maana yake ni kwamba kocha, watu wa madaktari na wengine, umeona eh? Lakini ukienda kwenye idara kuna vitu ambavyo vinakuja msingi. Kwa mfano kama bonus dhidi ya Simba ama Simba dhidi ya Yanga kama ipo kutokana na dabi, si ndio? Inawekwa iwe inatambulika kinini kimkataba, isiwe sehemu ya kuwatia motisha, kwa sababu nakuelewa Edgar unapotaka kutokea kwamba bonus inabidi iwe sehemu ya inayotambulika toka mwanzo ambayo
Mfano mchezaji anapoingia mkataba labda na tuchukulie sisi Coutinho ameingia mkataba au Mbwiga au Priska pamoja na mimi hapa na Clouds Media.
na Clouds Media
So umeelewa? Performance ndio ambayo itagarantii labda bonus yangu mimi.
bonus yako exactly.
Alafu kuna ile collection bonus kwa maana ya idara anayofanya kazi. Mfano idara ya michezo. Inawezekana mimi nikajustify kwamba si perform vizuri kwa sababu sipewi bonus.
Hapana.
Endapo labda anatimiziwa stahiki zote za mkataba.
No. Nimekuelewa unakotaka kwenda. Okay, kimsingi ni kwamba majukumu yako ya awali ni yale ambayo yanatambulika kutokana na mkataba na kile ambacho wewe unaenda kukifanya kama mwajiriwa wa taasisi husika.
Sawa.
Umenielewa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunaingia kwamba Edgar Kibwana utalipwa shilingi 5 kutokana na kazi yako ya uandishi wa habari, kutokana na hiki na hiki, kazi yako ni 1 2 3 4 5.
Sawia.
Sawa. Lakini basi Edgar Kibwana, kutokana na kazi ambazo unazifanya, iwapo katika hili sisi target yetu tuseme ni kufikia audience ya watu 10,000. Iwapo ushawishi wako ukapelekea audience ikaenda 30,000, kutakuwa kuna bonus ya nyongeza mara 3 ya mshahara wako kila baada ya miezi 3. Umenielewa? Sasa hiyo inaenda ni extra kutokana na wewe thamani unaenda kuiongeza kwenye kile kitu unachokifanya. Then kuna ile group la pamoja, Sports Extra kama idara kwa pamoja, Sasa hiyo haijali ni wewe Edgar peke yako unaochangia ama Coutinho anachangia, kuna ile ya pamoja sasa kwamba kipindi kimekuwa kikubwa kutokana na uzalishaji wa maudhui na watu wanapenda, umeelewa? Kwa hiyo ile inakuwa na ile ni majority. Sasa ndo tunaenda kwenye club. Unapoingia mkataba Yanga na mchezaji, sio? Maana yake ni kwamba David Molinga unaingia kama mshambuliaji.
Sawa.
Tunakuhitaji, si ndio? Wakati tunakuhitaji, mkataba wako wewe kama mshambuliaji kwa resume ambayo tunaifahamu shilingi 5, si ndio? Utakuwa na mkataba wa miaka 3, si ndio? Linakuja sasa kwamba mimi target yangu iwapo kama ukiweza kufikisha magoli 20, hizo ni pre-planned. Iwapo kama ukiweza kufika magoli 20 ya msimu, kutakuwa kuna ongezeko la mara 3 ya mshahara wako kila baada ya miezi 3 ya mkataba wako wa mwaka wa pili, sababu tunakuwa umeiachieve ile fit katika msimu wa kwanza. Ama ukiweza kufikia hichi kiwango katika mechi 10 za mwanzo, kutakuwa kuna thamani hii inaongezeka kwenye mkataba wako. Hizo ndo bonuses, si ndio? Na ndio maana nasema hata kama ni ukiweza kufunga dhidi ya Yanga, kama inafahamika, ukiweza kufunga dhidi ya Simba, kutakuwa kuna kiwango fulani ambacho utakipata ambacho kipo kimehifadhiwa, kwa sababu mwisho wa siku vile vitu vinarudi kwenye kitu tunachoita ukaguzi wa masuala ya kifedha, ili ukija wakikuuliza kwa nini ulimpa huyu,
Una justify kwa mkataba ambao umeingia naye.
una justify kwamba kwa mkataba ambao umeingia nayo, umenielewa? Kwa hiyo ile inakuwa sasa kujibu swali lako Edgar kwamba mwisho wa siku bonus zinatakiwa ziwepo toka mwanzo ili kuwa na ile motisha ya moja kwa moja tangu msimu unapoanza. Kwa maana kwamba mchezaji anakuwa anajijua kwamba mimi msimu huu klabu inategemea mimi nifunge magoli 15. Lakini iwapo kama nikifunga, kwa klabu ikikwambia kama una uwezo wa kufunga magoli 20 kuna bonus. Manake target ya hiyo club ni kwamba wewe una range ya kufika mpaka magoli 19. Kwa hiyo unatakiwa uongeze goli moja kufikia target ambayo wao wanaitaka kama zaidi. Kwa hiyo manake ni kwamba kila mchezaji ama kila club lazima iwekewe zile standards ambazo zitakuwa zina determine upatikanaji wa nini wa bonus. Lakini unadhani ndio unachoenda kukisema kwamba inatokea kwamba unatoa bonus ya milioni 200 kwa ajili ya mchezo mmoja, sio? Na hii ni kwa ajili ya kujenga, by the way. Unatoa bonus ya shilingi milioni 200 kwa ajili ya mchezo mmoja, alafu unaenda kupata sare dhidi ya Namungo kwa sababu kocha analalamika wachezaji walilewa.
Na mimi ndio hiyo,
Walilewa bonus, sio kulewa kitu kingine.
Na mimi ndio hiyo concern yangu kwamba endapo mdhamini huyu angeshindwa kuweka milioni 200, ina maana mechi na Namungo angefungwa kwa sababu ya bonus. Au tungechukua ni matokeo tu ya ndani ya uwanja. Tuache.
Sawa, sawa.